Ambapo kulikuwa na zawadi mbalimbali za washindi ambao wanatumia kadi zao za Tembo Card. Zawadi kubwa kuliko zote ilikuwa ni zawadi ya benki kuwalipia safari ya kwenda Ivory Coast kwa ajili ya kushuhudia mashindano ya zile nchi huru za Afrika live kabisa, benki ikiwa imewalipia kila kitu. Lakini tulikuwa pia tuna zawadi mbalimbali ambazo zinatolewa. Tuna zawadi ya furniture kwa maana ya sofa set na coffee table. Tuna zawadi ya electronics kwa maana ya TV, fridge pamoja na home theater. Sasa leo tunapenda kuwatambulisha kwenu washindi wetu wa kwenda AFCON kwa grupu la kwanza. Makofi mengi kwao washindi ambao wako mbele yetu. Lakini tupende tu kutoa hamasa kwa Watanzania kwamba kampeni inaendelea. Kampeni hii inaisha tarehe 2 mwezi wa pili, na mwezi wa pili tunapeleka kundi letu la pili. Hawa kundi la kwanza wanaenda kushuhudia mechi za ufunguzi, na kundi la pili zitaenda kushuhudia mechi za fainali. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye zile mechi muhimu muhimu. Mechi ya ufunguzi CRDB wapo, mechi za fainali CRDB hapo.
Na kwa namna ya pekee sana nitambue uwepo wa influencers wetu DJ Ally B, DJ aliyeleta mabadiliko makubwa nchini Tanzania kwenye sekta ya DJ. Lakini vile vile dada yangu Angel Nyigu, nikutambue uwepo wako, asante sana kwa kuwa nasi. Nitambue uwepo wa wafanyakazi wenzangu, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Basi kwa uchache niwakumbushe tu kidogo kwamba kampeni yetu hii ya Tisha na Tembo Kadi ilianza tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka uliopita, lakini inaendelea mpaka kufikia mwezi wa pili mwaka huu. Na hili ni bachi la kwanza la watu wanne ambao wameshinda kwenda kushangilia taifa letu nchini Tanzania, kwa maana ni mara ya kwanza sisi kushiriki katika kuishangilia timu yetu ya taifa katika mashindano ya AFCON. Lakini vile vile nishukuru sana kwamba nchi yetu imetuwekea mazingira mazuri ya kufanya biashara, na hata jana mlishuhudia ya kwamba tumeshiriki katika kuichangia nchi yetu kufanya vizuri katika michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo tunaanza hivi, lakini tunategemea kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi tutafika mwisho na tutaishuhudia Taifa Star katika michuano ile ya fainali. Hapo ninaomba makofi yaongezeke kidogo, maana kuna mtu alikuwa ananiambia anataka nianze mwanzoni mwanzoni niende nione Taifa Star, nikamwambia itakuwepo mpaka mwisho. Sasa ni wenye imani tu ndio wanaweza wakawa na maneno kama ya kwangu. Lakini vile vile niweze kuwakumbusha kwamba hakuna uchawi wowote katika kushinda hii safari ya kwenda Ivory Coast. Namna ya kushinda ni kuitumia Tembo Kadi yako, na ni Tembo Kadi ya aina yoyote. Kama una ile nyekundu ama ile ya kijani ama ile ya njano ama ile ya black, yoyote ambayo imetoka CRDB na ina uwezo wa kufanya miamala ya Visa card, hiyo inaweza ikafanya miamala yote na unaweza ukashinda. Na kiukweli hii awamu ya kwanza ya mashindano imetuonyesha mabadiliko makubwa sana. Tumeona miamala mingi inayofanyika katika petrol stations, tumeona miamala mingi inayofanyika sehemu za chakula kwenye migahawa, tumeona miamala mingi kwenye maduka ya nguo, kwenye maduka ya vifaa, kwenye maduka ya electronic. Kwa hiyo kwa namna ya kushinda ni wewe nenda na Tembo Kadi yako, na unapolipia lipa kwa kutumia Tembo Kadi. Usifanye malipo yoyote nje ya Tembo Kadi. Fanya, na huo ndio uchawi ambao utakuwezesha wewe kushinda. Hamna namna nyingine. Na hawa walioshinda si kwamba tunafahamiana nao, ni kwa sababu tu ni wateja wa benki yetu pendwa ya CRDB na wamemsikiliza vizuri DJ Ally B, ambassador wa Tembo Card, kwamba ukifanya miamala unaweza kwenda AFCON, na sasa wamejishindia kwenda AFCON. Na niwakumbushe kuwa sio mara ya mwisho, kutakuwa na fezi ya pili ya washindi wengine wanne ambao tutawatangaza kabla ya mwisho wa kampeni yetu, nao pia wataenda AFCON kifalme zaidi kama hawa ambao wataenda. Lakini vile vile niwakumbushe kwamba tumewalipia tiketi ya kwenda na ya kurudi, lakini sio tiketi peke yake. Akifika kule Ivory Coast, ndani ya kusafiri ndani ya Ivory Coast, Teksi na nini, usafiri wote umelipiwa. Tumewalipia hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo hawatalala sehemu ambazo sio sawa.
Kwenda kushiriki ufunguzi wa michuano ya AFCON. Niko very excited. Ni chance ambayo imekuja wakati mzuri kwangu, na tunapenda kushukuru benki kwa kuweza kutuaccommodate katika kipindi chote hichi. Tunatarajia kusafiri leo usiku kuelekea Ivory Coast na kwenda kushuhudia michuano